West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, nikukaribisha tupate kuangazia yale yaliyoandikwa, yale yaliyojiri katika magazeti ya michezo siku hii ya leo kitaifa na kimataifa. Huku kubwa zaidi ambalo tutakwenda kulidodosa, tutakwenda kuliangalia siku hii ya leo ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Mashabiki, wapenzi na wadau wa soka kutoka ndani ya timu hiyo wameanza kumtaka Juma Ramadhani Mgunda kurejea ndani ya kikosi hicho mara tu baada ya kocha Robertinho boli lake kuonekana halitembei. Tutakwenda pia kuangalia takwimu za kocha Robertinho tangu ajiunge na klabu ya Simba Sports Club zinasema vipi, lakini pia je, Robertinho Juma Ramadhani Mgunda ni mbadala sahihi wa kocha Robertinho? Lakini pia tutakwenda kuangalia draw ya michuano ya CAF Champions League kupigwa Ijumaa hii, lakini katika hali ambayo itashangaza wengi sana ni ile hali ambayo itakutanisha Simba na Yanga katika group moja katika draw hiyo ya makundi klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu timu hizi zote hazipo poti moja, yani zipo katika vikundi tofauti tofauti na inawezekana timu hizi kuchaguliwa katika kundi moja. Lakini pia kwa upande wa kimataifa tutakwenda kuangazia UEFA Champions League inayokwenda kuendelea siku hii ya leo. Manchester United pia atakuwa na mwendelezo, atakuwa na mchezo siku hii ya leo dhidi ya Galatasaray baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Bayern Munich. Siku ya leo anakwenda kujiuliza kwa Galatasaray. Lakini pia ligi kuu nchini Uingereza iliendelea siku ya jana kwa mchezo mmoja, tutakwenda pia kukupa matokeo yake, bila kusahau msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na ligi mbalimbali duniani ambazo ni ligi bora, ligi pendwa na ligi ambazo zinafuatiliwa kwa uzuri kabisa. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia katika gazeti la Jamhuri, gazeti la Dira, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Tanzania Taifa Tanzania, lakini pia gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Tanzania leo, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele habari kubwa kabisa linamzungumzia Bwana Miguel Gamondi, anakuambia Gamondi na shusha chuma kipya, Mzize atoa asiri ya Senegal. Bana, huyo ni kocha Miguel Gamondi anakuambia anashusha chuma kipya ndani ya kikosi hicho ili kuendelea kukiimarisha kwa ajili ya michezo mbalimbali. Nikumbushe tu Yanga msimu huu wamefanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza mara tu baada ya miaka 25 kupita. Kwa hiyo Gamondi anaendelea kuimarisha kikosi hicho, anaendelea kuhakikisha timu hiyo inakuwa bora sana katika maeneo yote. Lakini pia habari nyingine kubwa nakwambia Simba Yanga kukutana CAF Champions League bana. Simba na Yanga huenda wakakutana katika makundi huko klabu bingwa barani Afrika mara tu baada ya timu hizi zote mbili kuwa katika poti mbili tofauti. Katika poti 4, Simba ipo poti namba 2, lakini klabu ya Yanga ipo poti namba 3. Kwa hiyo kila poti anaweza akachaguliwa mmoja mmoja na ikazikutanisha Simba pamoja na Yanga. Unaambiwa wengi wanatamani iwe hivyo ili kushuhudia michezo mingine mizuri sana ya CAF Champions League katika dimba la Benjamin Mkapa. Na UEFA Champions League siku ya leo itaendelea mchezo mzuri kabisa majira saa 4 kamili usiku ni Manchester United katika uwanja Old Trafford dhidi ya Galatasaray. Erik ten Hag na vijana wake wanakwenda kujiuliza mara tu baada ya mchezo wa kwanza kupoteza dhidi ya FC Bayern Munich kwa goli 4-3. Lakini pia kutoka kuna mchezo mwingine mkali sana kati ya Napoli dhidi ya Real de Madrid. Lakini pia Arsenal Bayern Munich nao watakuwa uwanjani siku ya leo, bila kumsahau Inter Milan. Lakini Tanzania Premier League siku hii ya leo Jumanne, Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Na habari nyingine nakwambia ni viungo au yeye. Hiyo ni katika hisia zangu za Eric Mwembe, anakwenda kujiuliza je, ni viungo au yeye? Huyu ni kocha wa viungo wa klabu ya Simba Sports Club. Inaonekana je, kuna tatizo kwa kocha au kuna tatizo kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji inaonekana wamekosa kabisa morali pale wanapokuwa uwanjani. Wamekosa kabisa morali ya kuipambania timu yao ya Simba Sports Club. Lakini gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ukurasa wa nyuma habari za mchezo, anakuambia Dodoma Jiji Azam FC ni mechi ya kisasi leo katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Lakini Lukaku amuokoa Mourinho Serie A. Hiyo ni baada ya kufunga bao katika mchezo wao ambao walishinda goli 2-0 na kuwafanya waendelee kunusurika kuwa katika hali nzuri licha ya michezo 7 aliocheza mpaka sasa na kupoteza miwili, lakini bado wako nyuma kwa pointi 10 na kinara ambaye ni Inter Milan katika msimamo wa ligi kuu pale nchini Italia. Lakini Dr. Samia atimiza ahadi kwa Twiga Stars baada ya Twiga Stars kufuzu katika hatua inayofuata ya kufuzu michuano ya AFCON kwa wanawake. Ametoa kiasi cha pesa ambacho aliahidi kuwapa kama ilivyokuwa kawaida yake. Lakini kazi ipo Simba Sports Club kusukwa upya, huku hapa tukimuona goalkeeper Ayubu akiwa katika majukumu yake, anakuambia Simba Sports Club kusukwa upya. Na gazeti la Mwanahabari habari kubwa ya juu kabisa nakwambia kocha Simba Sports Club atakiwa kuondoka bana. Maneno ya mashabiki wapenzi na wadau wa soka wanakwambia kocha timu ya taifa wa klabu ya Simba Sports Club anatakiwa kuondoka. Hiyo ni kutokana tu na performance kuonekana ni mbovu kwa klabu ya Simba Sports Club. Lakini tangu kocha huyo ajiunge na klabu ya Simba Sports Club, michezo ya ligi kuu kacheza michezo 14 na katika michezo 14 kashinda michezo 12 na kutoa sare na suluhu michezo miwili. Kwa hiyo unaweza kuona ni rekodi nzuri sana kwa kocha ROBERTINHO. Lakini katika michezo yake yote ambayo amecheza tangu afike Simba, kacheza na mtani wake yani Yanga Sports Club michezo miwili, na katika michezo yote miwili amefanikiwa kuondoka na ushindi. Kwa hiyo wengi wanasema abaki, wengi pia wanasema aondoke, lakini hayo yote yanaachiwa kwa bodi ya wakurugenzi ya klabu Simba Sports Club ikiongozwa na Try Again Later, Try Again kwamba aondoke au endelee kusalia kuinoa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa juu kabisa na kuambia Chama Ruiz wapewa zigo zito kurudisha morali Simba Sports Club. Kweli namna Simba inavyocheza inaonekana morali iko chini sana. Kwa hiyo Chama pamoja na Joe Louis Miquissone wanaambiwa wamepewa kazi, wamepewa zigo zito kuhakikisha morali inarudi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ili waendelee kufanya vizuri katika michezo mbalimbali ambayo Simba anakwenda kuanza kucheza nayo, huku siku ya kesho kutwa akimenyana dhidi ya Tanzania Prison kule katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na katika habari za burudani anakwambia mwanamitindo Ilebaye Odinia aibuka mshindi wa Big Brother. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa anakwambia Martinez apasuliwa tena. Huyu ni beki wa klabu ya Manchester United, tunaambiwa amepasuliwa tena. Lakini hapa kuna mapoti ambayo yana timu mbalimbali ambazo zitakwenda kupangwa siku ya Ijumaa katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika, huku poti A tukimwona National Al Ahly, lakini Wydad Casablanca, Esperance pamoja na Mamelodi Sundowns. Lakini poti B tukimwona CR Belouizdad, Simba Sports Club, Petro de Luanda pamoja na Pyramid. Lakini kwa poti C tutamwona TP Mazembe, Yanga, ASEC Mimosas na Al Hilal Omdurman kutoka Sudan. Lakini poti 4, poti 4 nakwambia tunamuona Etoile du Sahel, Jwaneng Galaxy, lakini pia tunamuona Medeama Sports Club. Hii ni timu kutoka Ghana pale. Kwa hiyo unaambiwa kila poti inaweza ikatoa timu moja moja, lakini mwisho wa siku inaweza pia ikazikutanisha Simba na Yanga katika poti moja, kwa sababu timu hizi zipo katika mapoti tofauti. Simba Yanga zanukia kuvaana makundi CAF Champions League draw kuamua Ijumaa Afrika Kusini, zote mdomoni wa Ahli, Wydad pamoja na Mamelodi Sundowns. Lakini ROBERTINHO na sabu ya Boko. ROBERTINHO baada ya mchezo aliweza kuzungumzia sabu ya Boko, alikwambia ni sabu ya kiufundi licha ya mashabiki kumzomea, lakini ilikuwa ni sabu ya kiufundi na hatimaye ilienda kuzaa kile ambacho walikitegemea. Lakini Mangungu kulifanyia kazi tukio la Baleke, ni tukio ambalo Baleke alisusa baada ya kufanyiwa sabu, akasusa kwenda kukaa kwenye benchi la wachezaji wenzie na kuondoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo Mangungu amesema watalifanyia kazi. Lakini ROBERTINHO, wachezaji wafurahia kuingia makundi.
Na gazeti la Jamvi la Habari habari kubwa kurasa kwa nyuma nakwambia AFCON ipo vizuri, maandalizi muhimu. Lakini Morocco washangaa wachezaji wa Tanzania, huku Gamondi aja na mkwara kwa Mastakaf, kocha mkuu huyo wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Lakini mashabiki Simba wataka Brazili ampishi Mgunda, wadai soka lao limepotea kusikojulikana, soka halitembei. Kocha Robertinho anatuhumiwa hivyo na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club, huku wengi wakimtaka Juma Ramadhani Mgunda kurejea ndani ya kikosi hicho na kubeba mikoba ya kocha Robertinho. Lakini gazeti la Jamhuri habari kubwa nakwambia kama zali AFCON 2000 AFCON 27 tujipange. Huku juu hapa kwa kuna picha ya mashabiki wa klabu ya Simba, picha ya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Lakini hicho ndicho kilichoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo kitaifa na kimataifa. Asante na natakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.